Yes bana Tanzania, mambo vipi? Jina langu naitwa Justin Temba na leo kwenye College Affairs tumepata mgeni mpya. Na leo tutaenda kuongea, show yetu itakuwa ya tofauti kidogo. Stay tuned ili kujua nini kinaendelea. Dada, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anet Alois Kisoka.
Anet.
Ndio,
Anet, unasoma ushirika.
ndio nasoma ushirika.
Kozi gani?
Bafu in short, ila kwa kirefu ni Bachelor of Accounting and Finance.
Mwaka ngapi?
First year.
First year.
Ndio,
Anet, unatarajia nini kwenye show leo?
ndio. Natarajia na
Sema sijui. Unatarajia kitu gani?
sijui ila natarajia vitu vizuri kwenye show hivyo.
Okay. Haya, karibu.
Asante sana.
She's good. Kaka, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Wanakuita nani wewe?
Naitwa Kalisa Silva Chua.
Kalisa.
Yeah.
Kalisa, unajishughulisha na nini kwa sasa?
Kwa sasa ni mfanya biashara.
Mwana biashara.
Yeah.
Ya, karibu kwenye show College Affairs. Na hii ndio show yetu ya kwanza.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje kufungua show, yani kuwa mtu wa kwanza kwenye show siku hii ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Na unatarajia kitu gani labda?
Natarajia kitu chochote kizuri kitachotokea, tutapambana nacho tu.
Au sio?
Ndio.
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa
Janet nani?
Anet Alois Kisoka. Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalisa Silva Chua.
Okay, wote Wachaga, eh?
Yeah.
Nashukuru kufahamu.
Lakini mama ni asili tofauti. Sio Mtanzania, lakini mzee wangu ndo Mchaga.
Mm. Mm. Nashukuru kufahamu.
Nashukuru pia.
Mhm.
Samahani, tulikuwa tumeandaa maswali kidogo, kama unaweza naweza nikakuuliza.
Mm. Unaweza.
Ulitamani ukiwa nani kipindi uko mdogo?
Mimi kipindi niko mdogo nilikuwa na wish kufanya kazi benki kwa sababu mzee wangu pia alikuwa na work kwa benki, kwa hiyo na mimi pia nilikuwa na yani nakuwa vile motivated na mimi nataka nifanye kazi kama baba hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi malengo yako yameishia wapi?
Malengo yangu ni hayo hayo naendelea, ila japokuwa bado sijafikia, maana nimesoma masomo ya biashara kipindi nipo sekondari, bookkeeping na commerce, then advance nikasoma HGE, ni masomo ya biashara kuna uchumi hivyo, then sasa hivi chuo nasomea accountant.
Yeah.
Kwa hiyo bado sijafikia, ila I'm about.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini ulipenda kufanya kazi benki?
Kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi benki na mimi nikawa nawiwa, na mimi na wish nataka kufanya kazi kama mzee hivyo, ndio.
Sasa kwa nini ulichagua? Kwa sababu mzee alikuwa anafanya kazi benki na ulichagua kwa vipi? Kwa nini usitafute kitu kingine tofauti ukaweza kufanya?
Hapana, nisingeweza nilipenda tu, nilikuwa napenda mzee anavovaa vile, wanavaa vizuri, smart hivyo. Kwa hiyo hata mashati yao, peni, unakuta notebooks tunapewa zimetoka benki, na unakuwa na mimi nitakuwa na work pale hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Nashukuru kwa kusikia hivyo.
Na mimi naweza kuuliza, na wewe ulikuwa una wish kuwa nani?
Unaweza kuuliza. Mimi zamani malengo yangu nilikuwa ni napenda sana mpira.
Mm.
Yaani nikopo ninacheza mpira ni no. Lakini ilifikia hatua kwamba ni malengo ambayo nilikuwa nayapenda, lakini ilifikia hatua mzee wangu alinikatisha tamaa.
Mm.
Sababu nilishakujaga nikafanyiwa trial, nikachukuliwa nikapelekwa Simba B mpaka nikafika Simba B kutokea C, nilipandishwa.
Mm.
Nikaenda nikacheza sana mpira, lakini sasa mzee wangu alikuja akaniambia kwamba kwa Tanzania hii ukivunjika mguu huwa nakukata unakuwa kilema.
Mm.
Kwa sababu kuna viclip wanaweza kakuonesha kwamba baba ingia YouTube na watu wa mbele, wachezaji wa Marekani, unakuta mtu kavunjika tu mguu.
Eh. Mm.
Kwa kule wanaweza kutibua vizuri, lakini kwa Tanzania hii utakuwa tu kilema.
Mm.
Ndo ndoto zangu zilipokatia hapo.
Kwa hiyo kupenda kama kazi nyingi za Kitanzania huwa tuna yaani wazazi huwa wanaangalia mtoto wangu akisoma ataajiriwa. Kwa hiyo wewe ukupenda kusoma au yani direct ulienda kwenye your fund hivyo au?
Yani kwamba Kusoma, yani mimi nilisoma nikamaliza mpaka form 4 nikafaulu vizuri. Sema sasa mzee wangu alikuwa ni wa tofauti, ni kwamba yeye anapenda sana watoto wa kike.
Mm. Ah.
Kwa yeye na kiume anaga, yani busy unakuwa kwamba ni watoto wa kike tu. Lakini ilifikia mambo ya kutaka kwenda chuo, akawa amekataa, akasema subiri subiri, sasa subiri.
Ah. Mm.
Mimi nikaona bora nijiendeleze, nitafute pesa niweze kufanya hata biashara, niwe mfanya biashara mdogo.
Mm. Mm.
Nikaamini kwamba nikifanya hivyo hata siku moja nitaweza kuwa mfanya biashara mkubwa kama watu wakubwa ambao wafanya biashara Tanzania waliopo leo.
Mm. Mm. Kwa hiyo kufikia malengo yako ya kuwa mchezaji.
Sikufikia, yani tamaa ilikata pale pale, kwa sababu kweli niliangalia zile clip kuangalia, nikaona kweli watu wanavunjika na wanatibiwa, lakini kwamba wanachukua muda mrefu.
Eh.
Lakini kwa Tanzania hii kufuatilia, hamnaga mtu kama akivunjika mguu uwanjani, unaweza kukuta mtu akakatwa tu mguu moja kwa moja pale pale.
Mm. Ah.
Yeah.
Ah. Ah, kwa hiyo mzee alikukatisha eh?
Yani alinikatisha tamaa.
Aya, aya, nikuulize pesa ina umuhimu gani katika mahusiano?
Mimi naamini kwamba pesa ina umuhimu, lakini kuna sometime haina umuhimu. Sababu unaweza ukawa na pesa lakini ukawa uko kwenye mahusiano, au mahusiano yako wewe yakaa ni mahusiano ndio una pesa unamkizi mpenzi wako mahitaji yake kila kitu, lakini kuna kitu kinaitwaga ni amani, furaha.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo vitu vikikosekana, hata kama una pesa vipi, mahusiano yako hayatadumu.
Mm.
Sababu itatokea kuna mtu anamjali mpenzi wako, anamthamini hata kama ana kidogo tu, anamkizia ni vihitaji vidogo, lakini wewe kwamba unalingia pesa sababu nina pesa hawezi kunikimbia, atakukimbia tu.
Mm. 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 Kwa hiyo nataka kusema pesa yaani haina nguvu kwenye mahusiano.
Haina nguvu sana kwenye mahusiano.
Mm.
Wengi wanaweka ina nguvu, lakini mimi naamini kwamba pesa haina nguvu kwenye mahusiano.
Mm. Lakini mbona tunasikia katika maisha ya kawaida yani kwenye mahusiano pesa ina nguvu sana.
Kwa wewe unajua, mimi ninavyoamini kwamba kila binadamu
Wewe bado huja. Mm.
yani anafikiria anavyojua yeye.
Mm.
Mimi fikra zangu zinavyonipeleka, pesa sio ndo nguvu kwenye mahusiano.
Mm.
Pesa haiweki nguvu.
Mm.
Kwa sababu unaweza ukawa na pesa, sawa, ukawa na mpenzi wako, unampenda, unamkizia, yani vile ndo kama nilivyokuambia, unakizi mahitaji yake kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa inakuja ile pesa itakuja itakufanya wewe hata siku moja uje useme kwa nini nilikuwa na pesa.
Mm.
Sasa ukakuta anatoka, yani mpenzi wako anatoka na mtu ambao hukumzania katika maisha yako, mtu wa tofauti, ana pesa.
Mm.
Kwa sababu ukiwa na pesa utaingia labda na pesa zangu hizi zinaweza zikaifanya mwanamke akatulia.
Mm.
Kumbe wewe ukija pesa zako unazoringia mwanamke wako hataki pesa. Wanawake wanatofautiana.
Mm.
Kuna mwingine anataka kupendwa, kujaliwa, kuheshimiwa. Sasa unakuta unaringia pesa afu umpi vile vitu vya mahitaji anayohitaji. Kwa hapo kuchiti ni kitu cha kawaida sana.
Mm. Okay.
Je, kwako wewe unaonaje pia katika
Ah, kwangu mimi niko mara mbili. Pesa ina nguvu katika mahusiano na saa nyingine pesa haina nguvu katika mahusiano. Kwa hiyo inaanza na pesa ina nguvu katika mahusiano. Ni kweli pesa ina nguvu katika mahusiano, maana unaweza date na mtu yani hivi unaweza kudate na mtu yani kama mimi mwanamke sana naweza kudate na mtu, siwezi kudate na mtu ambaye namuomba kitu yani kitu kidogo ila anashindwa ku afford. Kama kwa mfano naumwa hivyo naweza kumuomba, au birthday imefika, birthday yangu naweza kumuomba hela, baby naomba hela ya hivi nikafanya shopping nini, aninyime, yani ashindwe ku afford kitu kidogo kama hicho. So ile kubwa kabisa ashindwe yani ashindwe ku afford hivyo. Kuna vitu kama hivyo huwezi kumwambia mzazi, sijui mzazi naomba hela ya birthday, sijui naomba hela ya voucher, sijui naomba hela ya yani vitu vidogo vidogo hivyo mtu wangu anatakiwa aweze kuvi afford. Yani natakiwa yani mimi kwangu mimi napenda kudate na mtu ambaye hivi vitu vidogo anaweza kuni afford hivyo.
Kwa mfano umezungumzia kwamba swala ni umesema kwamba mara mbili, ina maana mara ya kwanza ile inaweza ikawa na nguvu kwenye mahusiano, mara ya pili inaweza isiwe na nguvu. Nazungumzia mimi kwenye masuala hapo ya pesa, ambayo ikiwa kama mfano umemwomba boyfriend wako, mpenzi wangu naomba nisaidie 20,000 niende nikasuke, akakwambia kwa sasa hivi sina, lakini nilichokuwa nacho sasa hivi ni shilingi 10,000.
Mm. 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 Mm.
Akakwambia labda chukua hii, nikipata nyingine nitaweza kukupatia.
Mm.
Mimi ninavyoelewa kwa wasichana wengine, mpenzi wake akimwambia nina Huwa wengine wana kama wanadharau, wengine kimfano kama wanaanza kumdharau yule mwanaume, lakini ni kwamba ni tuseme ni kupambana.
Mm. Mm.
Unakuta mwanaume kapambana nayo ile na ni bado mtafutaji.
Mm.
Kwa hiyo mwenzangu utaichukua au kwamba utaachana nao mwambie baki nayo, yani si nikusikilize hapo mwenzangu wewe.
Ah, kama najua huyu naidate naye ana uwezo wa kunipa hiyo hela tena zaidi ya, kwa kweli nitamuignore kwa sababu najua ana uwezo wa kunipa ile hela, ila yani ameamua tu kunifanyia hivyo. Hata kumwacha naweza kumwacha.
Sasa kwamba unaweza kumwacha mwanaume wako kwa sababu ya kunyima pesa?
Ameninyima lakini najua kabisa si mimi ninavyomwomba mzee wangu najua kabisa mzee ana hela. Na anaweza kuafford hichi ninachokiomba. Ila pale ambapo yani hawezi kunitendea kile ambacho ninachokihitaji, lazima nitamuignore. Kwa hiyo kama ni si ndo bwanangu nimemwomba hiyo pesa na najua anayo, anaweza kunipa, ila ameamua tu hivyo, lazima nitamuignore.
Sasa ni kwa nini yani kwamba unafanya yani unataka kuachana naye kwa sababu hata kama yani unajua kuna mtu mwingine wewe unaweza ukajua anayo, sikatai.
Kwa sababu ni makusudi kafanya. Mm. Mm.
Lakini kumbe kwa ile siku uliomwambia pesa ana na alikopo nayo mfukoni ndio hiyo nimekwambia anayo hiyo.
Mm. Mm.
Ina maana akikwambia baba chukua hii kidogo na kutafutia nyingine, kwamba utakataa au utasubiria kwanza amalize atafute yote alafu akugewe ile kwa kamili.
Kama sina haraka nitamwambia asubiri, nitasubiri atafute yote anipe ile kamili. Ila kama nina haraka nayo nitachukua ile aliyokuwa nayo. Hivyo.
Sasa mwenzangu, kwenye msimamo wako kuhusu pesa, yani kwamba unapenda mwanaume mwenye pesa au sio asiokuwa na pesa, wewe msimamo wako umesimamia wapi?
Mm. Mm. Kwa kusema kweli napenda mwanaume mwenye pesa. Maana kama shida nishazipitia sana. Mwenye pesa itakuwa ni better, yani it is better than hivyo. Kama shida zipo tu nishazipitia. Hivyo na mimi nipumzike bana. Mm. Ndio.
Haya, ngoja niweze kuuliza swali lingine.
Mhm.
Ni kitu gani kinachokupa mzuka na ni kipi yani kinakata mzuka wako kabisa yani?
Mm. Kitu kinachonipa mzuka ni kunywa. Drinking. Yeah. Yaani nikishakunywa hapo napata mzuka hatari. Nacheza hatari. Hata kama sijui kucheza, ila nacheza hatari.
Unatumia yani ni kwamba ni vilevi vile.
Ndio.
Na kwa nini unapenda sana unapenda vilevi?
Hiyo napenda kwa sababu hata sijui kwa nini, lakini napenda.
Hauoni kama unajua mimi naaminigi kwamba watoto wa kike wengi huwa yani baadhi yao huwa kuna pombe zinawakataa, kuna wengine zinawakubali.
Mm. Mm.
Baadhi yao unakuta wengine pombe hawatumii kabisa.
Mm.
Sawa, na wako vizuri. Sasa kwamba wewe mzuka wako ndio umeona uko kwenye pombe, ukinywa pombe unakuwa uko vizuri.
Ndio.
Sio? Je, kimfano wewe ukapata labda tuseme mtu ambaye akakushawishi uweze kuacha pombe, unaweza?
Na kwa kweli haiwezekani.
Haiwezekani.
Siwezi yani.
Kwa hiyo unapenda tu pombe.
Napenda
Na pombe umeanza kunywa ukiwa na umri gani?
pombe. Mimi kusema kweli mzee wangu ni mnywaji sana. Kwa hiyo kipindi nimezaliwa nimemkuta anakunywa. Na hivyo yani alipokuwa anakunywa akibakisha, akiwa kwenye friji na mimi napita nao. La kwanza la ngapi hivyo hivyo. Hivyo hivyo yani mpaka nimefika sekondari mzoefu kabisa. Hivyo hivyo mpaka na leo.
Ina maana kwamba wewe mwenzangu pombe umeanzia ukiwa mdogo, ulikuwa unaonja, lakini kwamba kumbe ndio ulikuwa una yani tuseme, unajua kuna mtu mwingine anaweza sema mnywaji mtu anayekunywa pombe anaharibikiwa, mwingine haribikiwi.
Nilikuwa naonja, sio nimeanzia. Yeah, nilikuwa naonja. Mm.
Kwa wazee wetu wa sasa hivi kwamba anasema kijana mdogo sana anakunywa pombe anaharibikiwa.
Mm.
Sasa kwa nini uliona sasa mzee anaacha na wewe unachukua? Yaani kwamba ulikuwa kama unaiba hivi. Mzee kaacha, mwenzangu unaiba.
Vitu vingine ni mazingira yanachangia kwa sababu mzee anakunywa na mimi hivyo.
Kwamba ulikuwa unajaribisha nini, mzee anakunywa nini?
Nilikuwa najaribisha kwa nini anakunywa? Yaani ni kinini na mimi nakitaka kile anachokipata.
Ni kitu gani anachokunywa, ladha gani? Ulikuwa unaona labda ni chungu ambao
Nilikuwa naona ni chungu lakini bado kwa nini anakunywa kila siku aache na ni chungu? Mm.
Sasa kimfano, wewe mwenzangu unapenda kutumia pombe gani? Yani kwamba ni pombe zile seme za ghali, pombe za bei rahisi hizi seme bia nini, unapenda ni pombe gani?
Mi zote zote inategemea na mazingira. Nikiwa na hela nakunywa pombe nzuri.
Mm.
Nikiwa sina hela hivyo.
Mm.
Mm.
Nashukuru kwa majibu yako.
Mm. Na wewe kitu gani kinakupa mzuka?
Mimi kitu kinachonipa mzuka pia huwa ni napendelea sana mpira, kuangalia mpira.
Mm. Mm.
Pia napendelea kutoka. Koo naweza siku nikatoka, nikawa na hela tu kidogo nikatoka, ilimradi kwamba nikarizika nimetoka, nimeenda sehemu, nimekunywa hata pombe labda tuseme kama ni bia, nimekunywa.
Kwa hiyo pia wewe ni mlevi, yaani ni mnywaji au mlevi?
So kihivyo, yani mimi ni mnywaji.
Mm.
Maana unajua kuna tofauti mbili, mlevi na mnywaji.
Mm.
Yeah. Mlevi ni ule mtu ambao mlevi no, vitu tofauti.
Lakini mlevi ndo mnywaji ni mlevi, anaelekea ulevi.
Ah. Yaani kwamba mlevi, sawa, ni mtu konki muda wote ni pombe.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi ni mnywaji ambao mimi nakunywa kila weekend. So kila siku.
Mm.
Kwa siku hizi za kazi niko tu free na mambo mengine, lakini siku za weekend ndo labda hizo siku kuanzia Ijumaa, Jumamosi ndo siku ambazo mimi nakunywa pombe.
Mm. Mm. Ah.
Tofauti na hapo siwezi nikanywa tena pombe.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana nakwambia kwamba napenda sana kuangalia mpira.
Mm.
Napenda sana kutoka. Kufresh your mind kwamba natoka naenda kuangalia nini. Yaani ili mradi moyo wangu urizike niweze kurudi nyumbani.
Mm.
No. Ndio hivyo.
Okay. Sio mlevi.
Yeah.
Ah, swali lingine, what do you like most over the weekends?
Yaani kwamba
Kitu unachokipendelea sana kwenye weekends, yani kuanzia Ijumaa ile hivyo.
weekend mimi napenda sana mziki seme.
Muziki?
Yeah, yaani nikitoka unajua
Eh. Ya kweli hayo?
yeah, napendea sana mziki, huwa na vibe sana.
Mm.
Sababu mi huwa sitokagi bila company. Naweza nikaa tu niko nyumbani, akili yangu ndio ipo kwenye kutoka, lakini nikikosa company sitoki.
Mm. Mm.
Huwa nawapigia wanangu simu, upo wapi?
Mm.
Tutoke. Huyu akiniambia atoki namtafuta mwingine. Mpaka huyu ataponiambia kama tutoke, tunatoka.
Mm.
Huwa napenda sana mziki yani. Napenda kucheza.
Kwa hiyo muziki unaenda clubs, unakunywa
Yeah, naenda club na kunywa.
na umesema sio mlevi.
Yeah, yani kwamba nimekwambia nakunywa baada kila weekend.
Ah.
Yeah. Kwa tofauti na hapo siwezi nikanywa. No.
Na usipokuwa na hela kutoka weekend?
Nisipokuwa na hela huwa nabaki nyumbani. Siwezi nikajilazimisha kutoka wakati sina pesa.
Mm.
Kwa sababu nitaenda kuaibika huko.
Mm.
Pia sipendi kuaibika, napenda kwamba nitoke na hela zangu, nitumie hela zangu mimi mwenyewe. Sababu nazitafuta mimi kwa jasho, nazitumia mimi mwenyewe.
Mm.
Sipendi kimfano labda mtu anakuja anakuambia chukua bia, sipendi hivyo vitu.
Mm.
Yeah, napenda mimi ninywe kwa hela zangu mimi niliotafuta kwa jasho langu.
Okay.
Ndio. Je, mwenzangu wewe?
Ah, mi mwenyewe weekend.
Mm.
Yaani weekend siwezi kukaa hostel. Lazima nitatoka niende kokote.
Mm.
Hivyo nitoke niende nyumbani au kama na hela niende nikanywe.
Mm.
Yeah, hivyo.
Sasa upo chuo umeniambia na unakaa hostel.
Mm. Nakaa hostel. Mm.
Kwa nini yani kwamba kwa nini kwamba usitimize kwanza masomo yako yakamalizika, hayo mambo baadaye utayafanya baada ya kuwa labda na pesa zako umeshafanya mambo yako, kwa sababu una malengo uliniambia mara kwanza, uniambia una malengo ya kuwa kufanya kazi benki.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa nini usisubiri kwanza malengo ukatimiza malengo yako yale, sawa, ya mara ya kwanza ndo uje sasa hivi uanze kupambania mambo mengine?
Mm. Mm. Unajua hamna mtu anayejua future, eh?
Mm.
Kwa hiyo kama una uwezo wa kuafford kufanya kuplay hizo two parts, enjoy na usome.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi natumia ile sijui kesho liwalo na liwe yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unasoma huku wanasema kula maisha.
Mm.
Ehe, hivyo.
Sasa unajua kuna tofauti. Naaminigi kwamba vijana wengi wa chuo wanaharibikiwa na kampani.
Mhm.
Unaweza ukakuta labda rafiki yako ndio mnatoka wote, lakini tabia zake na zako haziendani.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani wewe unakuta una tabia tofauti, ana tabia hizi, alafu rafiki yako yule anakuja anakubadilisha wewe mwenye tabia ambayo ilikuwa tabia yako nzuri, unatoka ndio unakunywa labda bia moja na kurudi chuo.
Mimi
Rafiki yako akishalewa anataka kuondoka mwanaume huyo. Wewe umelichukuliaje hilo?
mm. Yaani mimi nachoshukuru Mungu, marafiki zangu tuna tabia zilizofanana.
Mm. Mm.
Yaani nimetafuta marafiki ambao yani tuna tabia zilizofanana, tabia kama zangu. Kwa hiyo hafanyi vitu ambavyo mimi siwezi kuvifanya. Vitu vyake anavyovifanya mwenyewe naweza kuvifanya. Kwa hiyo tabia kama hizo hana.
Sasa wewe umesema kwamba tabia zina mnafanana.
Mm.
Unajua kimfano mimi naweza nikaa na tabia hii na rafiki yangu ana tabia hii, lakini sitaki kumuonesha tabia yangu ya ambayo akiwa hayupo naifanya.
Mm.
Nitamuonesha tabia ambayo akiwepo huwa naifanya kama yeye anavyotaka.
Mm.
Lakini akiwa hayupo kuna ile tabia mtu anajitokeza, anaenda anafanya nini? Anafanya tu imradi anavyojua
Labda inatokea hivyo, lakini kizuri mimi sijui, ila mimi nachojua ehe, ndio hivyo.
kwamba unawaamini, sio?
Kisha muamini mtu nachojua anafanya kitu ambacho mimi mwenyewe na yani kitu ambacho sio illegal hivyo. Yeah.
Kuna swali lingine naweza nikakuuliza. Sex ina muhimu gani katika mahusiano?
Ah. Sijui ina umuhimu gani lakini ina umuhimu.
Umuhimu wake ni upi?
Ah, swali ni gumu lakini
Labda niweze kuuliza kitu. Upo kwenye mahusiano?
yeah, nipo.
Kama upo kwenye mahusiano, nikikuuliza sex ina umuhimu gani katika mahusiano, unaweza kuwa unaelewa.
Mm. Sijui ina umuhimu gani lakini mimi naona ina umuhimu. Kwa sababu huwezi kuwa kwenye mahusiano uache kusex. Kwangu mimi yani.
Kimfano kwamba ukiwa na mpenzi wako, kitu gani unachopendelea ni ukiwa naye ni ndani sehemu unachopendelea wewe ni kipi haswa?
Nachoendelea holding, sexy, tupo ndani. Yeah.
Ndio maana nikakuulizia tena kwenye sex. Sex ina umuhimu gani? Kama unapenda sex, kwa nini unapenda?
Sijui, yani sijui. Napenda tu.
Yaani unapenda tu ili kwamba unapenda. Lazima iwe na sababu. Unajua kimfano ukipenda sex lazima iwe na sababu.
Eh.
Unapenda sex kwa sababu.
Kwamba yani napenda kwa sababu ipo nimeikuta kwenye mahusiano lakini sijui kwa nini, yani sijui hivyo, ila napenda.
Je, kimfano mpenzi wako akarudi siku hiyo akakwambia kwamba yani umemmisi.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua kuna ile unamisi mtu anakuja anakwambia bwana samani, unamgusa anakwambia baby nimechoka, naomba nipumzike, afu siku hiyo ndo unamnaye wewe.
Mm. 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 Mm.
Wewe utalichukuliaje ile swala la kustopisha wewe?
Sasa nitafanyeje? Au unataka kuniambia nitaenda kwa mwingine?
Mimi nimekuuliza swali kwa kuna wengine anaweza akanyimwa vile akamwishi mpenzi wake tofauti, labda akatoka kumsaliti.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Kumbe unakuta mtu mwingine ni ubizi wa kazi tu, katoka kachoka, majukumu yake kachoka, anahitaji kupumzika, kesho asubuhi pia inabidi ana majukumu mengine.
Mm.
Kwa ndo maana nikakuuliza hilo swali kwamba kwa yani akikunyima siku hiyo utafanyaje, kwamba
Basi tu nitamwacha na mimi nitakuja kumnyima siku nyingine.
yani kwamba unakuwa kama mfano unalipiza.
Ah, sijalipiza.
Au ukisema unamnyima siku nyingine ni kwamba iko kitu ndo unalipiza.
Eh. Ah, yeye na mimi kuna day lazima itatokea na mimi nitakuwa nimechoka akiniambia nitakataa. Mm.
Na kimfano ukiwa na mpenzi wako, kimfano yani unakaa naye nyumba moja, unapenda kusex naye mara ngapi kwa siku?
Mm. Mm. Mbona swali gumu?
Halina ugumu, yani kwamba unajua kuwa free. Kuwa free, ongea kwamba unapenda kusex na mpenzi wako mara ngapi kwa siku.
Inategemea.
Inategemea na mood, inategemea na nini.
Inategemea na mood.
Siku hiyo uko na mood nzuri, unapenda kusex na mpenzi wako mara ngapi?
Eh. Ah, asubuhi, mchana na jioni.
Ina maana kwa siku ni mara tatu.
Mara tatu kwa siku. Ndio.
Kwamba usiku huwezi ukaforce ya nne, labda usiku kaa.
Sasa ndio maana nakwambia inategemea jamani.
Inategemea.
Eh.
Nashukuru sana kwa majibu yako.
Na wewe?
Yani mimi kitu, yani nikiwa na mpenzi wangu
Mm.
naaminigi kwamba mimi ninavyoamini mimi kama mimi sexy huwa inafanyaga mapenzi yanazidi na wengine mapenzi yanakuwa na yanapungua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wanawake wa tofauti. Kuna mwanamke mwingine unaweza kukutana naye ukakuta mwanamke anapenda sana kusex. Yaani muda wote akikukuta hata kama ni jikoni unampikia karukaje.
Mm. Mm.
Umeamka huyo hapo. Yaani kuna watu tofauti. Kwa hiyo unaweza kukumbana na mwanamke wako muda wote anapenda, yani akikuona anahitaji muda wote, yani kwamba mwingie mwe kwenye sex.
Kwa hiyo kwa upande wako yani unapendelea yani sex ina umuhimu gani? Yani kwa upande wako useme kwa mwanamke wako, kwa upande wako yani. Wewe sex ina umuhimu kwenye mahusiano?
Sex ya ina umuhimu.
Mm.
Umuhimu wake upo tena ni mkubwa tu. Sababu tukisema umuhimu ni kwamba mimi naamini kwamba unaweza ukawa na mwanamke sawa.
Mm.
Huwezi ukakaa naye tu ndani hivi kakaa boshen. Sawa.
Mm.
Ina umuhimu, lazima ule mkutane. Yaani kwa mpaka unamtongoza mwanamke.
Mm.
Sawa. Unaamua kuingia naye kwenye mahusiano. Wewe huwezi kufuata tu pale kwa sababu umekaa naye, utembee naye.
Mm.
Kuna vitu baadhi umefuata. Uweze kudumu naye.
Mm.
Sex. Yaani sex haikosekani katika hivyo vitu ambavyo ulivyovipangilia pale.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Inaruhusu dini kusex kabla ya
Ya ndoa au dini, yani unajua kwa mwenendo wa sisi wa Tanzania na naamini kwamba sijajua kwa nchi zingine.
eh.
Mimi naamini kwamba ile inaruhusu kwa sababu
Inaruhusu.
yani kwa dini,
Mm. Dini inaruhusu.
yani mimi ninavyojua dini inapingaga, lakini ninavyoelewa mimi mpaka sasa hivi
Mm. Ah ah. Dini usiseme wewe, dini inaruhusu.
dini hairuhusu. Mpaka nipo ndani ya dini, lakini najua dini hairuhusu iko kitu, lakini mimi nakifanya.
Lakini wewe si upo ndani ya dini. Eh. Kwa hiyo umeamua
Sawa. Ya, yani unajua ile kitu huwezi, naamini kuna maandiko mengi kwenye dini yanaandikwa kwenye Uislamu, kwenye Ukristo, lakini sio wote wanafuata mambo ya dini.
na wewe ndio upo huko huko.
Ya, mimi naamini kwamba so kila mtu unavyomuona, yani kuna watu ambao wale wanasema huyu anafuata dini na mtu atajaoa anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, kwamba vipo, yani vimekaa vipo na vitafanyika tu.
Ah.
Unaweza ukajizuia, unajua kwamba kuna feeling upo na mpenzi wako ndani, ndio umeingia kwenye mahusiano. Kuna mwanamke mwingine una approach anakwambia hatuwezi tukasex mpaka tuje tuoane.
Ungetaka kujua kitu chochote kutoka kwangu?
Yeah.
Mhm, niambie.
Yaani mwenzangu au mahusiano yako, uliniambia una mahusiano, tukirudi nyuma kidogo, mahusiano yako yako vipi mpaka sasa hivi?
Mm. Ah, mahusiano yangu yako bomba. Yeah. Yako bomba, tunakoseana, tunapatana, tunasameana, tunarudiana, hivyo.
Je, ikatokea labda siku hiyo mpenzi wako kuna kitu ambacho kipendi, labda samani, nikatishe kidogo, mpenzi wako ni mtu labda wa kutoka toka,
Ah, hapana.
sio mtu wa kutoka?
Yaani ni wa kutoka ila yaani ni mtu ambaye yuko busy. Yuko busy sana. Kwa hiyo muda wake ambao angeutumia kutoka huwa analala hivyo.
Je, kimfano ikatokea siku hiyo mpenzi wako ametoka, ukampigia simu hakuweza kuiona simu,
Mm. Mm.
afu baadaye au kesho akaja kukuambia samahani, simu yako ulinipigia lakini sikuiona, na unajua alitoka, wewe utalichukuliaje hilo swali?
Mm. Mm. Sijui. Sijui nitachukuliaje ila hivyo.
Kwamba unamwamini sana mpenzi wako, sio?
Yeah, namwamini. Kwani unaweza kudate na mtu ambaye huamini?
Yeah, unajua mimi
Lakini utaforce kumwamini ili ehe.
ya utafosi, lakini kwamba
Sasa na mimi pia nitakuwa na force kuamini hivyo.
ya nimeshakuelewa, lakini sasa mimi nachokizungumzia ni kwamba unamwamini ndio sawa, lakini kuna vitu ambavyo mimi vimenitokea sometime unakuta basi siwezi amini kitu, au kuna labda namwamini, labda sio kwa asilimia zote.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho nikadeti na huyu akanifanyia, afu yule akaja, huyu nakuja naye mpya, kuna kitu anakifanya nahisi ndo wale wale tu.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi nikakuuliza hilo swali. So kuna vitu yani ukiona tu kuna vitu wanakuja kama wanataka kuendana.
Mm.
Umeona? Kwa sababu mimi mahusiano yangu, kuna mahusiano yangu nilimpenda kweli mwanamke, nikafikia hatua mpaka nikazaa naye.
Mm. Mm.
Sawa. Lakini sasa ni ya na mtoto na mwanamke wangu sasa hivi mwingine ni Dr.
Kwa hiyo una mtoto? Okay. Mm.
KSMC hapo, ni ana ujauzito wa miezi tuseme sasa hivi ni miezi miwili naenda tatu.
Mm. Ndo ambaye una date naye?
Ndio ambao niko naye mpaka sasa hivi kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini sasa Huyu wa mara ya kwanza, yani nilimpenda ndio, lakini ni mtu wa tamaa.
Mm. Mm.
Unajua kuna kitu kile unaweza ukawa nacho, sawa.
Mm.
Siku huu tulivumiliana, nakumbuka, siwezi mtaja jina lakini natoa tu historia kidogo. Ni mtu ambaye kwamba nilitoka naye mbali tangia alivyokuwa, tulipoanza kutoka, mimi nafika Moshi, nimekaa kidogo nikajuana naye, tumekutana, tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida, tukaja tukahamia maisha mengine, yani maisha yakaanza kubadilika, change tukiwa nikiwa naye.
Mm. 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 Mm.
Lakini baadaye kuja kubadilika,
Mm.
akawa ni mtu, kumbe ni mtu ambao anapenda sana wanaume sana.
Mm.
Afu ni muongo, yani unaweza vitu unavijua kabisa ni muongo. Unaweza ukamuomba simu yake unakutana na mtu anamuita habi baby, yani kwamba
Lakini nikukatisha hapo, hivyo vitu vipoge. Hata mwenyewe na marafiki zangu tunachati baby, mchumba, sijui nini.
sasa unajua
Na kingine kwenye mahusiano hatutakiwi, yani inavyoongeleka sasa hivi, yani usiwe unapenda kuangalia simu ya mpenzi wako.
najua, lakini sasa kuna vitu ambavyo mimi sivipendi.
Mm.
Mimi napenda mimi nikiwa na mahusiano sipendi mwanamke wangu.
Mm.
Cha kwanza, mimi nikishakuwa na mwanamke mwingine siwezi kuongea na ex wangu. Hata kama nimezaa naye ndio. Nitakuwa namuomba tu anitumie message kuhusu mtoto, sio masuala mengine.
Mm.
Lakini kuongea naye hivi siwezi. Alafu kingine kwamba naamini mahusiano yanaharibika faster.
Mm.
Unakuta mwanamke au mwanaume ameachana na mpenzi wake, lakini kwamba ni ex sasa hivi wanamuita, lakini inafika hatua anakuwa na namba ule mwanaume au mwanamke anachati naye, wanakutana, wanaongea.
Mm. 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 Mm.
Sasa haya mahusiano yanakuwa yanaharibika chapo, kwa sababu mwenzako akigundua mahusiano yanaharibika.
Mm.
Na pia kwenye simu, mi nilipenda kushika simu. Mimi unajua sipendi kushika simu ya mwanamke wangu, lakini nikiona paka nimeshika, nimehisi kitu, kuna jambo.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza nimeshika simu mimi, yani napenda kulala mapema, nikichoka kuangalia movie napenda kujipumzisha. Na huwa nikilala sio kwamba nalala ni fofofo, ila kulala fofofo hapana. Nalala tu kawaida, nikishalala kawaida. Sasa siku hiyo nilikuwa nasikia mtu anaongea na simu usiku. Sasa nafungua macho taratibu, naona kama mwanga wa taa, nikabidi kwamba nitulie, nigeuze shingo taratibu.
Mm. Mm.
Nikamkuta mwanamke wangu anaongea na mwanaume mwingine. Sikutaka hata kurupuka hapa kumuuliza unaongea na nani, hapana.
Mm.
Mimi ilibidi tu kumuuliza kwanza. Yaani ilibidi nikae kimya, nikasikilizia, nikaa nimefunga tu macho, nasikiza ule maongezi anaongea. Mwanamke anakuwa anaongea na mwanaume mwingine, anamuuliza mimi na yule nani unampenda?
Mm.
Yaani kwamba anamuuliza yule mwanaume mwingine, mimi na huyu mwanamke wako mwingine nani unampenda?
Mm.
Sasa vile vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi naumia. Nasoma mara moja, mara kibao. Sasa hivyo vitu mimi ndo huwa vinanikatishaga sana. Yaani nikiona huyu kafanya, niko naye. Na zamani nishafanyaga hiki kitu nahisi ni wale wale tu. Sababu mimi naamini nikipenda napendaga kweli yani. Sio kama napenda naingia, nikipenda napenda kweli.
Mm.
Na naamini kwamba kuna baadhi ya wanawake na wanaume akishajua unampenda anaanza kufanyia kwa makusudi visa.
Mm.
Mimi ifikaga mpaka hatua nikipenda, mimi nikimpenda mtu huwa namchoraga. Yaani niliamua tu moyo wangu umetokea kumpenda nikamchora tattoo.
Mm.
Lakini sasa kumbe kumchora mwenzangu hapana, hizi tattoo zina utofauti.
Ndo tatizo. Mm.
Yaani kila tattoo hapo ina maana yake, lakini ilitokea tu nilimchora mwanamke wangu tattoo kwa sababu nilikuwa nampenda, lakini naifuta, ndo niko kwenye mchakato.
Na sasa hivi mmeshaachana. Haujapanga kuifuta, ila bado hujaifuta.
Sijaifuta, sio kama sipendi kuifuta.
Lakini kama ulimpenda kwa nini uifute?
Naifuta kwa sababu gani?
Mm.
Naamini hata mwanamke wa sasa hivi nilikuwa naye hapendi iko kitu, na ni mwanamke ambaye ananipenda,
Mm. Mm. Okay.
hapendi kuona na sipendi kumkwaza, sipendi kabisa kumkwaza, ni kuja kumuona naumia, kwa sababu alishaniambia sana.
Na
Lakini sasa mimi tattoo hizi nachora kwa mtu mmoja tu, siwezi nikampa kila mtu aweze kunichora mwili wangu, hapana.
okay.
Ni mtu mmoja ambao ni ndugu yangu ndo ananichoraga.
Mm.
Sasa hayupo, ameenda South Africa, kuna watu marafiki zake aenda kuwachora. Kwa hiyo akirudi tuna mpango kuifuta, na nilishamwambia akaniambia atakuja atanifuta.
Okay.
Yeah. Mwenzangu, si umemaliza swali la kuniuliza au una kingine cha ziada?
Nimemaliza.
Sawa, nashukuru sana.
Nashukuru pia kukufahamu. Wote ni Wachaga, kwa wote ni ndugu.
Yeah.
Tukishakutana sehemu kama Dar, Mwanza, si ni ndugu.
Yeah.
Mm.
Mwenzangu, si ni Mchaga wapi?
Mimi Mchaga wa Kibosho Kilima.
Mi ni Rombo.
Interior.
Ya, ni mzee wangu ni Rombo.
Kwa walevi.
Sijui kama ni walevi lakini mi najua mzee wangu ni Rombo.
Ah, okay.
Wote ni walevi.
Ni mzee wangu Mchaga wa Kibosho, mamangu pia Mchaga wa Kibosho.
Na kwao wamekutana wote wa Kibosho.
Wachaga
Na unadate na Mchaga mwenzako au?
Hapana. Sio Mchaga.
Wachaga wanaua.
Yaani mimi mwanamke no date naye ni mtu wa Iringa.
Wanakula mbwa.
Okay.
Okay, asante. Mimi naye nikaona tunashukuru.
Nashukuru kwa kukujua.
Nashukuru kufahamu ndugu.
Ya ndugu, tunaweza tukapeana namba tukawa tunachat kama ndugu kama ndugu.
Kama ndugu.
Okay, Anet, mambo tena?
Poa vipi?
Safi bana. Naona umemeet Kalisa.
Nimekutana na ndugu.
Ehe, hebu niambie expectation yako na reality zilikuwaje? Ulikuwa unatarajia nini na baada ya kuona kuongea naye?
Mmeni surprise.
Okay.
Yaani sikutarajia, in short.
Nini sana kimekusurprise?
Sikutarajia kama nitakutana na mtu ambaye, yaani mimi nilidhani nitakutana na mwanachuo mwenzangu, hivyo tutapiga story kuhusu ushirika, kuhusu chuo, lakini nimekutana na mtu tofauti kabisa.
Tofauti.
Ndio.
Unaonaje kuhusiana na second date maybe? Kumeet naye tena sehemu nyingine?
Nitafurahi sana.
Utafurahi sana.
Nitafurahi sana.
Okay, unaweza kuizungumziaje show kwa ujumla?
Show ni nzuri na wanaweza kufanya walipwe wafanye.
Mimi nakushukuru bana.
Asante.
Haya.
Nawashukuru pia.